Wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amewaonya wazazi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Ametoa agizo hilo alipokuwa anazungumza na wananchi wa kata ya Kitubuka na Kiangara kwenye ziara ya kuhamasisha maendeleo wilayani Liwale mkoani humo. Zambi amesema msako mkali utafanyika kuanzia Machi kuwasaka wazazi na walezi watakaoshindwa kuwapeleka watoto shuleni.
Katika hili lazima tujione kwamba tumechangia na lazima tukae na sisi na watoto wetu tuwaambie watoto wetu wafanye. Na mimi nilikuwa najiuliza, kwa nini mtihani wa darasa la 7 shule hiyo ya mwisho, lakini mtihani wa darasa la 4 shule hiyo iongoze katika wilaya? Katika wilaya, si ndio? Na katika mkoa imefanya vizuri kwa maana mtihani wa darasa la 4. Shule hiyo hiyo mtihani wa darasa la 7 inakuwa ya mwisho katika shule 10 kitaifa na yenyewe ipo. Lakini mtihani wa darasa la 4 shule hiyo hiyo inakuwa ya kwanza katika wilaya na katika mkoa imefanya vizuri. Sasa hapa unaweza ukakubaliana na mawazo ya wale wanaosema nadhani watoto wazazi waliwaambia watoto wakafeli mtihani. Kwa sio kwamba watoto hawana akili. Kwa nini hawa darasa la 4 wao wafanye vizuri, hawa darasa la 7 wafanye vibaya? Mpaka kufikia kiwango cha kuwa katika 10 bora za mwisho.
Awali, ofisa mtendaji wa kata Kibutuka Kelvin Msua amesema mahudhurio ya kuwasili watoto wa shule sio mazuri. Kati ya watoto 80 waliochaguliwa, wanafunzi 13 tu wamesajiliwa hadi sasa.
Hali ya uandikishaji mashuleni kwa mwaka huu wa masomo mpaka ninapotoa taarifa hii, kwa upande wa sekondari hali sio nzuri. Kati ya watoto 80 waliochaguliwa ni watoto 13 ndio waliosajiliwa toka tarehe 8 kufunguliwa shule. Hatua mbalimbali zimeshaanza kuchukuliwa. Tayari tumeshawaandikia barua wazazi wote ambao watoto wao wamefaulu kufika ofisini siku ya Ijumaa ili tuweze kujua changamoto zao ni nini. Pia tumepiga mabango katika vijiji vyetu kuwahimiza wazazi mpaka Ijumaa tarehe 19 watoto wote wawe darasani. Baada ya hapo watachukulia hatua za kisheria.
Mmoja wa wakazi wa kijiji hicho Kasim Nahele amesema wamelipokea agizo hilo la mkuu wa mkoa na wazazi watamuunga mkono kwa kuhakikisha watoto wote wanapelekwa shuleni kwa wakati.
Kauli yake mkuu wa mkoa sio mbaya, ni kauli nzuri tu, kiasi ambacho sisi wazazi kama wazazi tunahitajika, yani tujitahidi kwa kila hali na mali tuwafikishe watoto shuleni.
Lakini bado sijakata tamaa. Nimewasiliana na waziri wa kilimo Dr. Charles Mzemba. Mimi nimemuomba awaite wakuu wa mikoa wote ambao tunalima ufuta.